إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendeleza silsila ya ukumbusho katika darsa yetu inayohusu masala mbalimbali ya maiti. Leo baada ya kuangalia katika majlisi ya 14 ambako tuliona namna sahihi ya kuosha maiti na mambo gani ya kuzingatiwa na ni wakina nani ambao wanastahiki au wanatakiwa wasimamie jambo hilo la kuosha maiti na vitu gani ni sunna kuvifanya katika swala zima la kuosha maiti. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunamuomba tusahilishie tuweze kuangalia kaifiyatu takfini almayit au hukmu takfini almayit, hukumu ya kumvisha sanda maiti, hukumu ya kumvisha sanda maiti, ikiwa ni majlisi yetu ya 15. Ajmaa alulamau ala anna takfina almayiti bima yasturuhu fardhu kifaya. Wanachuoni wamekubaliana kwamba kumvisha sanda maiti kwa sanda ambayo itastiri mwili wake wote, jambo hili ni fardhu kifaya, ni fardhu ya kutoshelezana. Na katika jambo hili kuna nasi ambazo zimekuja. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas akielezea anna rajulan waqasahu ba'iruhu. Ibn Abbas anaelezea kuna mtu mmoja alitupwa na ngamia wake. Wa nahnu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, na sisi tukiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa muhrimun, na hali ya kuwa huyu bwana akiwa katika ihram, akiwa anafanya ihram, bahati mbaya akadondoshwa. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuambia masahaba, ighsiluhu bima'in wa sidrin, mkosheni kwa kutumia maji na sidri. Wakafinuhu fi thaubaini, na mvisheni sanda katika nguo mbili, yani zile nguo zake za ihram. Wala tumisuhu tiba, wala msimgusishe na manukato yoyote, kwa maana mtu aliyopo katika ihram haruhusiwi kupaka manukato yoyote. Kwa hiyo hata aliyekufa haruhusiwi naye kugusishwa na manukato ya aina yoyote. Wala tukhamiru ra'sahu, wala msifunike kichwa chake, kwa maana mnapomvisha sanda hiyo basi kichwa kisifunikwe. Na hii hukumu ni kwa mwanaume tu, ama mwanamke yeye atafunikwa, kwa sababu mwanamke anahitajika asitiriwe kama walivyosema baadhi ulama. Fa inna Allaha yab'athuhu yawma alqiyamati mulabbiya, hakika ya Allah atamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa yupo katika hali yake ya kufanya talbia. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari, hadithi nambari 1267 na Imam Muslim 1206. Kwa hiyo tunapata hapa kwamba kuvishwa sanda maiti ni jambo la faradhi. Kwa hiyo anawajibika kuvishwa sanda. Na ziko hadithi nyingi, lakini nitaelezea hadithi nyingine ya pili ambayo nitamalizia na hadithi hiyo katika upande wa takfinul mayit. Hadithi amepokea sahaba Khabbab ibn al-Arat. Qala, anasema Khabbab ibn al-Arat, Na hadithi hii pia ni sahihi, muttafaqun alayhi. Imamu Bukhari na Muslim wameipokea hadithi hii. Khababu ibn al-Arati anasimulia tukio ambalo lilitokea kipindi chake yeye pamoja na Mtume na baadhi ya masahaba. Anasema, hajarna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam naltamisu wajha Allah, tulifanya hijra na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukitafuta wajihi wa Allah, tukitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka Makka kwenda Madina. Fawaqa ajruna ala Allah, basi yamethibiti malipo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faminna mamata, lakini wapo miongoni mwetu kuna wale waliofariki. Lam yaakul min ajrihi shay'a, hali ya kuwa hawakula chochote katika malipo yao ya kidunia, kwa maana kipindi wanakufa hali ya kuwa bado Uislamu haujapata nguvu na bado ghanima hazijapatikana. Kwa hiyo Khababu ibn al-Arati anasimulia miongoni mwao waliokufa, minhum Mus'ab ibn Umair, miongoni mwao ni sahaba mtukufu Mus'ab ibn Umair, ambaye kisa chake Mus'ab ni kizito. Alikuwa ni mtoto wa kitajiri, mtoto ambaye hali yake ni nzuri, lakini akakubali kuacha dini ya mzazi wake, wazazi wake, na kuama na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuukubali Uislamu na kuama kwenda Madina. Alikuwa katika hali nzuri ya maisha, lakini alikubali kuondoka. Hatimaye wazazi wake wakamtenga na akawa katika hali ngumu ya maisha. Kipindi hiko Uislamu bado haujapata nguvu na wala hawajapata ghanima mbalimbali. Kwa hiyo anasema katika waliokufa, minhum Mus'ab ibn Umair, miongoni mwao ni huyu sahaba Mus'ab ibn Umair radhiyallahu ta'ala anhu. Anaendelea kusimulia Khabbab ibn al-Arat, wa minna man aina'ati lahu thamaratuhu, na miongoni mwao kuna wale yaliivya matunda yao, fahuwa yahadibuha, basi akawa anayachuma, kwa maana nakusudia. Na kuna wale baadhi katika masahaba walifikia katika kipindi cha neema, Uislamu ukawa una nguvu, wakawa wanapata ghanima za kidunia, wakawa wanakula. Kwa hiyo anamsimulia huyu Mus'ab, kutila yauma Uhudi, aliuawa shahidi katika vita vya Uhudi. Siku ya Uhudi aliuawa huyu sahaba. Falam najid ma nukaffinuhu, basi hatukupata kile ambacho tutamfunika, yani hatukupata sanda ya kumtosha, illa burda, isipokuwa shuka lake ambalo alikuwa amelivaa. Idha ghattaina bihi ra'sahu, idha ghattaina biha ra'sahu, tunapofunika kwa shuka hilo kichwa chake, kharajat rijlahu, miguu yake inajitokeza. Subhanallah. Wa idha ghattaina rijlaihi, tunapoifunika miguu yake, kharaja ra'suhu, kichwa chake kinatokea. Maana yake nguo ilikuwa ndogo. Fa amarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an nughatiya ra'sahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuamrisha tufunike kichwa chake, wa an naj'ala ala rijlaihi min al-idhkhiri, na tufunike katika miguu yake idhkhiri. Idhkhiri ni mmea ambao unafahamika katika miji ya Madina. Ni mmea ambao ulikuwa unatumika kama majani yake kufunika vitu, na sasa wakachukua yale majani wakawa wamemfunika Mus'ab ibn Umairi radhiyallahu ta'ala anhu. Hizi ni hadithi ambazo zinajulisha wajibu wa kumfunika au kumvisha sanda maiti. Tuangalie alaman takunu takalifu kafani, ni nani anawajibika kugharamia gharama za sanda? Dhahaba aktharu ahli alilmi ila anna qimata alkafani wa takalifa alghusli au alghasli wadafni min ra'si mali almayit. Wengi katika wanachuoni wamekwenda kwamba gharama za kumwandaa maiti, kumuosha na sanda, asili gharama hizi zinatokana na mali ya yule maiti mwenyewe, ndiyo aliyetakiwa, yani itatolewa gharama hizi kupitia zile mali zake. Kwa ushahidi wa hadithi ya aliyopokea sahaba Abdurrahman ibn Auf annahu utiya yauman bitaamihi faqal, siku moja aliletewa chakula chake akasema, Kutila Mus'ab ibn Umair, ameuawa shahidi Mus'ab ibn Umair kama tulivyoeleza hapo. Wakana khaira minni, na alikuwa ni mtu bora kuliko mimi. Maneno haya anayasema Abdurrahman bin Auf. Falam yujadu lahu ma yukaffanu fihi, basi hakikupatikana isipokuwa kile ambacho, falam yujadu lahu ma yukaffanu fihi, hakikupatikana kile ambacho atafunikwa nacho, yani hakupatikana sanda illa burda, isipokuwa shuka lake, kama tulivyoeleza katika hiyo hadithi. Kwa hiyo hadithi hii, kwa kutumia hadithi hii inaonyesha kwamba kwa kuwa Mus'ab ibn Umair alifunikwa kwa kutumia shuka lake, basi ni dalili tosha kwamba maiti ndiyo anawajibika, ndiyo asili kwamba yeye agaramie gharama zake za mazishi, kwa maana kama atakuwa mtu huyu ana kipato alichokiacha. Lakini waqala aktharuhum, na wakasema wengi wao katika wanachuoni, yabda'u bil kafani, itaanza kwanza kafani, shuka ile, kwa maana sanda ndiyo itaanza kununuliwa. Thumma bidaini, kisha ndiyo yatekelezwe madeni yake aliyoyaacha. Thumma bilwasia, kisha ndiyo ufuate usia aliyohusia, ndiyo iweze kufata katika sura hiyo. Kwa hiyo cha kwanza ni kuangalia namna ya kumzika huyu. Na zipo kauli nyingi, na kauli nyingine nasema bal yuqaddamu dainu, bali kwanza litatangulizwa deni, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia mirathi wala wasia isipokuwa katika kile ambacho amekiacha maiti baada ya deni. Kwa hiyo fasaha anna daina muqaddamun, ikawa ni sahihi kwamba deni ndiyo litangulizwa. Wallahu aalam. Lakini alhasili, asili ya gharama za kuzika, kwa maana sanda na kuosha na vinginevyo, asili ni hiyo. Ikiwa kama hana uwezo wa kufanya hivyo, kwa maana mtu aliyekufa ni maskini, hali yake ngumu, basi itachukuliwa katika baitul mali au katika msikiti. Kama hakuna, basi Waislamu watagawana na wanaweza wakalilazimisha hilo, wakasaidia ili mradi kwamba wakachanga changa ili aweze kupata kusitiriwa huyu ndugu yao Muislamu. Wa amma takalifu almar'ati almuzawwaja, ama gharama za mwanamke ambaye ameolewa, amefariki lakini alikuwa na mume wake. Qala ba'dhu ahli alilmi, baadhi ya ahlul ilmi wanasema yulzamu zawjuha, atalazimishwa au itamlazimu mume wake bitakalifi kafaniha, kuleta gharama zile za sanda yake, wasairi muunati tajhiziha, na yale matumizi mengine. Hizo ni moja katika kawali za ulama, lakini pia tutarudi kule kule katika msingi. Kama hali yake pia haikuwa nzuri, basi Waislamu watamsaidia au Baitul Mali pia itamsaidia. Lakini faida ni kwamba yajuzu lishakhsi tajhizu na kafanihi qabla almaut, inafaa kwa mtu kujiandalia sanda yeye mwenyewe kabla hajafa. Unaweza ukaamua kutengeneza sanda zako ukaziandaa ukaziacha, inafaa. Na kuna dalili ya hadithi imekuja ambayo hapo sitoisoma, lakini ipo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezungumzia masuala hayo. Tuangalie kwa haraka sifatul kafani, sifa ya sanda. Tutaanza na namba 1, kafanu rijal, sanda ya mwanaume, na sanda ya mwanamke tutakuja kumalizia. Sifa ya sanda ya mwanaume imeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa maana hadithi ameipokea Bi Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, anatoa maelezo Bi Aisha, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kufina fi thalathati athwabin, Mtume alizikwa akiwa amevishwa sanda thalathatu athwabi, nguo tatu, kwa maana yale mashuka matatu, yamaniya, ya Kiyemeni, bidhin, meupe, sahulia, yanayotokana na sahulia, ni mansubun ila qaryati Sahuli bil Yamani, min kursuf, mashuka ambayo yanatokana na pamba, laisa fiha qamisun wala imama, hakuna ndani yake kanzu, yani nguo ya ndani, wala imama wala kiremba. Hii ndiyo sifa ya sanda. Hadithi hii Ni sahihi. Akhrajahu al-Bukhari, ameieleza Imam Bukhari katika kitabu chake hadithi nambari 1264, na Imam Muslim pia hadithi nambari 941. Wa yu'khadhu min hadha alhadithi wa min ghairihi annahu yustahabbu fil kafani ma yati. Kwa hiyo kwa maelezo haya huchukuliwa kutokana na maelezo ya hadithi hii na zinginezo ambazo zimekuja kuelezea kafani, sanda. Kwanza, cha kwanza katika ambayo yatazingatiwa ni cha kwanza ni hiki, an yakuna abyad, kanzu au ile kafani ile sanda iwe nyeupe, iwe nyeupe. Lakini pia cha pili cha kuzingatia, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitia nguvu kauli hiyo, albisu min thiyabikum, ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni nguo zenu nyeupe, fa innahu khairu thiyabikum, kwani nguo nyeupe ndiyo nguo bora zenu. Wakafinu fiha mautakum, na wazikeni na muwavishe sanda maiti zenu. Hiyo ni hadithi ambayo ni sahihi, akhrajahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghairuhum. Jambo la pili ambalo ni mustahabu, linasuniwa kufanyika baada ya an yakuna abyad, iwe nyeupe, an yukaffana ar-rajulu fi thalathati athwabin, mwanaume avishwe sanda tatu, kwa maana mashuka matatu. Na jambo la tatu linalochukuliwa kwamba ni mustahabu, antakuna min alqutni, iwe inatokana na pamba, sanda iwe ya matirio ya pamba. Jambo la nne, alla yakuna fiha qamisun, isiwepo ndani yake kamis, kanzu, wala imama wala kilemba. Lakini wa in kufina fi qamisin fala ba'sa, ikiwa atavishwa na kamis, kanzu, fala ba'sa, hakuna shida pia. Wa in kana al-aula tarkuhu, pamoja na kwamba bora kufanyaje, kuacha, kwa sababu kuna hadithi ya Ibn Umar anna Abdullah ibn Ubay lamma tuufia, alipofishwa huyu bwana, jaa ibnuhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kijana wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Abdullah ibn Ubay. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, a'tini qamisaka ukafinuhu fihi, nipatie kamisi yako, kwa maana nguo yako, ili niweze kuvishwa sanda. Wasalli alaihi ukafinuhu fihi, nikamvishe sanda yeye. Wasalli alaihi, na muombee dua. Wastaghfir lahu, namtakie msamaha. Faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam qamisahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa iye kamisi yake, akaenda kuifunga, akaenda kumvisha. Hadithi ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ni hadithi ndefu. Kupitia hadithi hii, qala Shafi'i fil Umm, Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Al-Umm juzuu ya kwanza ukurasa wa 236 anasema wa in kufina fi qamisin, Imamu Shafi'i anasema ikiwa mtu atavishwa sanda ndani ya kamis, maana yake itatangulia kwanza kamis, ju'ila alqamisu duna thiyabi wa thiyabu fawqahu. Wa in kufina fi qamisin, ikiwa atavishwa sanda na ile kamis, ju'ila alqamisu dunahu, itavishwa ile kamisi, ile kanzu chini yake, wa thiyabu fawqahu, na zitakuja zile nguo zingine juu yake. Kwa alhasili inafaa kama atatanguliza kwanza kamis, halafu itakuja zile thalathu lafaif au thalathatu athwabi. Jambo la tano ambalo ni sunna la kuzingatia, an yakuna ahadu hadhihi alathwabi, iwe moja katika hizi nguo thauba hibara, nguo ya hibara. Nguo ya hibara ni ipi? Ai mukhattatan au mulawanan, yani ni nguo yenye mistari mistari au yenye rangi rangi. Yani katika hivyo vitambaa, kama itawezekana katika yale mashuka matatu, basi moja liwe la mistari mistari au lenye rangi rangi, kwa sababu kuna hadithi hapo imekuja, hadithi ambayo ni sahihi, japokuwa kuna baadhi ya wanawachuoni wameielezea kwamba ni muallalu, ni hadithi ambayo ndani yake ina illa, lakini baadhi ya wanawachuoni wameisahihisha Baadhi ya njia zake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi imepokea Jabir ibn Abdullah ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha tuwfiya ahadukum, pindi anapofishwa mmoja wenu, fawajada shay'an, akawa amepata kitu, kwa maana na uwezo katika kumiliki, faliyukaffan fi thawbi hibara, basi akafiniwe, avishwe sanda katika nguo ya hibara ambayo yenye mistari mistari. Jambo la sita la kuzingatia, an yutayyaba alkafanu, hiyo sanda iwekwe manukato. Lakini hii tunasema kwa yule asiyekuwa muhrim. Asiyekuwa muhrim sanda yake inaweza ikawekwa manukato. Kwa hiyo kwa kifupi hii ndiyo kafanu arrajul. Tumalizie kafanu almar'a, kanzu au sanda ya mwanamke ni ipi? Kafanul mar'ati kakafani rajuli, kafanul mar'ati kakafani rajuli, kwa maana sanda ya mwanamke inafanana kama ya mwanaume, ni vile vile mashuka matatu. Illa anna almustahabba inda akthari ahli alilmi, isipokuwa jambo lenye kupendezeshwa kwa wengi katika ahli alilmi wanasema an yakuna khamsata athwabin, ziwe nguo tano, kwa maana mashuka matano, yani zipatikane nguo tano kwa mwanamke au vitambaa vitano ndio aweze kutengenezewa sanda yake mwanamke. Lakini katika asli kama ilivyokuja ni kama vile mwanaume. Waqad warada fi hadha alhadithi, waqad warada fi hadha hadithun dhaifu alisnad, katika hili imekuja hadithi ambayo ni dhaifu, sanadi yake ni dhaifu, na wanachuoni wanasema hadithi dhaifu hakuna haja ya kuitumia, lakini japo baadhi ya wao wameonelea inaweza ikafanyiwa kazi, kwa sababu mwanamke asili yake anahitajika asitiriwe zaidi. Kwa hiyo ni bora yeye kumstiri na kuongeza vitambaa vingi katika mwanamke huyu katika kumstiri kwake. Hadithi hii dhaifu nitaisoma hapa. Hadithi hii dhaifu nitaisoma, hadithi aliyoipokea Laila binti Qaif Athaqafia qalat, anasema kuntu fi man ghassala Umma Kulthum, mimi nilikuwa katika wale wanawake ambao walimuosha Ummu Kulthum binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda wafatiha, alipokufa. Fakana awwalu ma atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhiqwa, cha kwanza alichotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiqwa. Hiqwa ni izar au kitambaa cha kufunika chini, ndio cha kwanza alichotupa tumfunike. Thumma dir'a, kisha thumma dir'u, kisha alqamis. Dir'u manake ni kamis, ni kanzu ambalo alijifunika akatupatia. Thumma alkhimar, kisha khimar. Khimari ni ushungi au nguo ya kufunika sehemu ya kichwa mpaka katika uso. Thumma almilhafa, kisha ndio ikaja shuka. Thumma udrijat ba'du fi thawbi al-akhir, kisha baada ya hapo akaingizwa katika nguo nyingine, manake zikawa tano. Qalat, akasema wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun inda albabi ma'ahu kafanuhu yunawilnahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mlango akawa na ana zile sanda zake anatupatia thauban thauban, nguo moja baada ya nyingine. Kama nilivyosema kwamba hadithi hii ni dhaifu, akhrajahu Abu Daud bisanadin dhaif, kwa sanadi iliyokuwa dhaifu. Qala Ibn al-Mundhir aktharu man nahfadh anhu, Ibn al-Mundhir anasema wengi katika wale tunahifadhi kutoka kwao, min ahli al-ilmi, yara, wanaona an tukaffana almar'atu fi khamsati athwabin, kwamba mwanamke sanda yake ni nguo tano kama tulivyozieleza hapo. Wa innama istahabba dhalika, wa innama ustuhibba dhalika, limewekewa sunna hilo, lianna almar'ata tazidu fi hali hayatiha ala rajuli fi sitri, kwa sababu mwanamke katika hali yake ya uhai stara yake inakuwa kubwa zaidi, liziadati auratiha ala auratihi, kwa sababu ya ziada ya aura wake dhidi ya aura wa mwanaume. Fakadhalika baada almauti, basi hivyo hivyo baada ya kifo chake pia anatakiwa asitiriwe. Maneno haya utayakuta katika Al-Mughni Juzuu ya pili ukurasa wa 470. Lakini pia Majmuu juzuu ya 5 ukurasa wa 205. Wallahu alam. Na hizi ni juhudi tu za wanachuoni kama walivyoeleza, na sababu zao na ila zao wamezitoa ni hizo, lakini kiuhalisia kama tulivyosema kwamba sanda ya mwanamke na sanda ya mwanaume ni kitu kimoja. Wallahu aalam. Nasalullah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.